Wananchi wameshauri kuwa utaratibu wa kufanywa mazoezi ya utayari uwekwe wazi ili kuepusha taharuki na madhara mengine yanayoweza kutokea. Wakizungumza na Mwananchi mara baada ya kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii za ndege kuanguka na kusababisha majeruhi wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wamesema taarifa za majanga zinatolewa kwenye mitandao hiyo na baadaye kukanusha kwa madai ya mazoezi ya utayari zinaleta usugu wa wananchi kupuuza hata kama zikija kutokea kweli. Peter Kasanzu jijini Mwanza anasema kama kwenye taasisi wanafanya mazoezi kama hayo kwa nia ya kujiweka freshi katika janga lolote ambalo linatokea katika nchi yanafaa, ila lazima kuwe na tahadhari, kwa sababu wakiwa wanahosti kwa wananchi wanaweza kujua ni janga ambalo kweli limetokea. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema hakuna watu waliokufa kwa ajali ya ndege Kahama, isipokuwa yalikuwa ni mazoezi ya vitendo ya kujiweka tayari kukabiliana na majanga ya moto. Amesema tukio hilo limeibua taharuki na kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuwaondoa hofu wananchi kwamba ni mazoezi ya utayari yaliyokuwa yakiendelea na hakuna vifo vilivyotokea.